Kusudi angalau ujumbe uweze kufika vizuri. Nadhani nikiwa nimerefuka itakuwa vizuri zaidi, hadi message itawafikia wale ambao wangeona kwa shida. Ndugu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ndugu Mwenyekiti wa Bodi ya TFF, Makamu wa Rais wa kwanza na makamu wa pili wa Rais, mkurugenzi wa ligi na wafanyakazi wote wa TFF, lakini tambue kuwepo wakurugenzi wakuu, maafisa wakuu waendeshaji. Nitaanza na mkurugenzi wetu wa Foundation Tuli na masuala ya bima Bwana Mzava, tambue uwepo wa Bruce Mwile, Boma la Bara, pamoja na wakurugenzi ambao mmeambatana nao. Lakini tambue uwepo katika meza kuu Bonaventure ambaye ni mkurugenzi wa wateja wadogo na wakati, na wasimamizi wa matawi Jocelyn Kamwanda, afisa mkuu wetu wa masoko, wafanyakazi wenzangu, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sauti ndogo. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kufika siku ya leo ambayo ni siku muhimu tuliyoisubiri sana kwa muda mrefu sana. Lakini jambo lingine, nichukue fursa hii kuwapa hongera na kuwapongeza kwa kumaliza sikukuu njema ya Pasaka ambayo ilikuwa ni likizo ndefu ya siku kadhaa, na leo hii tumerejea maofisini. Tunawapa hongera na imani afya zenu wote na familia ziko imara. Lakini vile vile huu ni wakati mwafaka wa mwezi mtukufu Ramadhani ambao Waislamu wanaendelea kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini Wakristo walikuwa wanahitimisha Kwaresima. Kwa hiyo umekuwa ni kipindi cha imani, upendo, kumcha Mungu na kuendelea kumrejea siku zote. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Lakini hivi naomba niwashukuru sana waandishi wa habari ambao umeitikia wito wetu wa kuja siku ya leo kujua kitakachojiri leo, lakini kuhabarisha jamii na taifa kwa ujumla nini leo hii kati ya CRDB na TFF wanaanza ushirikiano huu. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu benki yetu ya CRDB ni mdau mkubwa wa michezo nchini, na mahaba yetu katika michezo yanatokana na imani kwamba michezo ni nguzo ya kujenga ushirikiano, mshikamano na kuwaleta watu pamoja katika kuleta maendeleo katika jamii na taifa. Kwa muda mrefu tumekuwa tukishirikiana na vilabu mbalimbali pamoja na vyama vya mpira wa miguu katika ngazi mbalimbali, lakini sasa tumeona ni wakati sahihi wa kuunganisha nguvu zetu, maono yetu na TFF katika safari ya kukuza mpira nchini. Kwa miaka hivi karibuni, TFF ikiongozwa na rais wetu Rais Wallace Karia imepata mafanikio makubwa sana kwenye mpira wetu na hasa Tanzania kwa wanaume pamoja na wanawake, ngazi ya vilabu na hata timu ya taifa. Haya yote yanadhihirisha umuhimu wa ushirikiano alionao na wadau mbalimbali, lakini na usimamizi bora na utendaji bora wa jopo zima la TFF kwa kazi ya kukuza mpira nchini. Hatuna budi kuwapongeza na kuendelea kuwapa moyo kwa kazi nzuri hii, na tumeona kwa daraja la Tanzania tulikofika, na tumeona watu wanavyoheshimu taifa letu. Ni kazi nzuri mnayofanya, tunawashukuru sana. Na kwa upekee kabisa na kupongeza sana ndugu yangu, kaka yangu Rais Karia kwa juhudi zako za kukuza mpira wetu, kwani katika kipindi cha uongozi wako tumeshuhudia timu yetu ya taifa, yaani Taifa Star, ikifuzu na kushiriki mara mbili michuano ya bara Afrika AFCON. Serengeti Boys nayo ikifanya nayo mara mbili, Serengeti Girls Under 17 ikishiriki kombe la dunia la wanawake. Tunakupongeza sana. Kwa ngazi ya klabu tumeona Yanga imecheza fainali za kombe la shirikisho Afrika, huku Simba ikifuzu na kucheza robo fainali kwa zaidi ya misimu minne mfululizo ya klabu bingwa Afrika. Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika kipindi chako pia kumekuwa na ongezeko la wachezaji waliouzwa kwenye ligi kubwa zikiwemo za Ulaya, na Tanzania imeingia kwenye ligi bora 10, yani 10 kwenye top 10 barani Afrika. Mafanikio sio ya kubeza. Kwa kweli tunakupongeza sana. Juzi, kwa wale ambao mlikuwa mnaangalia michezo ya juzi, maana baada ya mchezo kuna vibwenzo, vile viklipu vidogo. Kuna kijana mmoja alikuwa anasema yeye ana miaka 30. Mama yake alikuwa hajaolewa, akaolewa, akamzaa yeye miaka 30, lakini leo ameingia taifa kwa kushuhudia robo finali ya timu zetu nchini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tunategemea muda mrefu. Lakini jambo hili leo hii ni kwa nini tunakutana, na ningependa nielezee kwa kina eneo hili kwa sababu ndio eneo muhimu sana la tukio leo. Napenda kuwajulisha kuwa benki yetu ya CRDB leo hii inaingia mkataba wa miaka 3.5 kuidhamini ligi ya kombe la shirikisho, yani TFF Federation Cup, inayoendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo sasa itaitwa, nimeweka kituo kidogo ili kusudi hii message iweze kufika vizuri, ambayo sasa itaitwa CRDB Bank Federation Cup. Makofi hayatoshi. Nyote hapa mnafahamu kwamba ligi hii kwa sasa imefikia hatua ya 16 bora. Udhamini wetu unaanza hapo mpaka msimu huu wa mwaka huu 23-24 utakapomalizika. Pake mashindano yameanza sasa hivi yako kwenye 16 bora na tunaanzia hapo. Kwa msimu mitatu ijayo, yani kuanzia hapa ambako nimetaja, kwa misimu mitatu ijayo, yani kuanzia ule wa mwaka 24-25, mashindano haya yataendeleshwa rasmi chini ya udhamini wa benki yetu ya CRDB. Kwa tunadhamini kuanzia kipindi kilichobaki kwa msimu huu na msimu ijayo kuendelea. Udhamini huu una thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.759. Hapo na kodi ya serikali iko ndani. Kwa kuanzia mwaka huu benki itatoa, kwa maana ya kipindi kidogo kilichobaki cha kumalizia 60, benki itatoa dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 255 ili kuiwezesha TFF kufanikisha mechi zilizobaki mpaka kuhitimisha msimu uliobaki. Na msimu unaofuata ambazo mezani zinaendelea kutumika msimu yote mitatu kadiri msimu unavyoendeshwa kuanzia mwanzo hadi mwisho, na jumla kiasi ambacho nimekitaja ni hicho. Fedha hizi tutakazozitoa zinajumuisha zawadi ya mshindi wa michuano, yani timu itakayobeba kombe, mchezaji bora wa kila mechi na mchezaji bora wa mzunguko, goli bora la mechi na goli bora la mzunguko, pamoja na timu bora ya msimu. Nadhani hapa waandishi wa habari mmepaelewa vizuri sana. Nikimalizia, maana hili ndio eneo kubwa la msingi. Kwenye michezo huwa hatuna hotuba nyingi au ndefu. Naomba nisiwachoshe kwa maneno mengi, kwani leo tupo hapa kwa jambo moja la kusaini makubaliano, lakini tusingeweza kusaini makubaliano bila kuweza kuwaelezea malengo na madhumuni na kwa nini tuko hapa. Hivyo naomba nitoe fursa ya utekelezaji wa jambo litakalofuata, ambao ni fursa ya kuweka sahihi, lakini mwanzo wa mashirikiano. Na hapa naomba nisisitize kidogo. Kwanza niwapongeze sana TFF. Nimewapongeza mwanzo, lakini tumeona vipaji. Tunaposema vipaji vya michezo huwa vinaanza chini.
Na wanafanya vizuri sana kwenye timu hata timu za vijana wadogo. Na benki yetu imekuwa tukishiriki kwa kiasi kubwa kwa njia mbalimbali kusapoti michezo. Huu mwanzo tunaoanza leo ni ashirio kubwa kwamba sasa CRDB Benki, benki bora na benki kubwa na benki zalendo, itashirikiana kwa karibu sana na TFF kukuza vipaji vya michezo katika nyanja mbalimbali. Niseme tu mkataba huu tunaosaini leo, huku tukijiandaa kutizama mtanange kati ya Namungo na Kagera Sugar utakaopigwa katika dimba la Ruangwa leo hii jioni, ikiwa ni mechi inayotufungulia pazia la mzunguko wa 16 kwenye 16 bora ambayo itakuwa inaitwa CRDB Bank Federation Cup. Na hapa waandishi wa habari na nyinyi muandike vizuri sasa. Leo hii kuna mechi jioni Namungo na Kagera Sugar. Mkataba tumetia tayari hapa mkataba. Kwa hiyo mkianza kuandika sasa kombe, muandike vizuri. Muandike kombe, muandike vizuri. Hii ni jambo muhimu sana. Ni muhimu sana. Lakini bora na mimi nikawakumbusha watu wachache. Hivyo rafiki zangu akina Baraka Mpeja, Sauti ya Radi, na Garibu Mzinga, Kiwa Fenest. Hawa ni watu muhimu sana. Naamini mnatusikia na mmeshaanza kufanya mazoezi ya matamshi. Ili jioni ya leo wakati mkiutangaza mpira huu mkumbuke kutangaza mashindano sahihi kwa jina sahihi likiitwa CRDB Bank Federation Cup kwa ajili ya mechi 16 za timu 16 bora zilizobaki, lakini kuanza leo na kwenda miaka mingine kama nilivyotaja. Kwa kumalizia, naomba nitoe shukrani za dhati kwa mara nyingine kwa uongozi wa TFF chini ya rais wetu kwa kazi nzuri, lakini kwa sababu tumepata nafasi hii leo hii tukifanya jambo hili zuri katika mwezi mtukufu baada ya Easter, lakini baada ya kushuhudia mechi mbili nzuri za timu yetu ya Simba na Yanga za awali katika robo finali, nitumie fursa hii leo hii nikiwa katika mfungo kwa dua zangu binafsi na dua zenu, kwa kitabu nilichosoma cha Qur'ani na nyinyi kwa dua zenu, tuziombee timu zetu mbili ambazo wiki hii zinarudia mechi ya marudiano siku ya Ijumaa, ili zote mbili zishinde na kurejesha heshima kwa nchi yetu, lakini kupiga hatua ya nusu finali.
Mohamed Abdulaziz, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya TFF, ndugu yangu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank, makamu wa kwanza wa rais ndugu yangu Athman Nyamlani, makamu wa pili wa rais kaka yetu Steven Mguto, katibu mkuu wa TFF ndugu Wilfred Kidao, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, wakurugenzi wote wa CRDB mlioko hapa, wakurugenzi wa TFF, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili muhimu na la kihistoria katika mpira wa miguu nchini, hasa kwa kombe la shirikisho TFF Federation Cup. Hili ni tukio la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa mdhamini mkuu mpya au mdhamini mkuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, title sponsor. Nikisema wa kwanza na maana ilikuwa tunamuita Azam Sports Federation Cup. Azam ni broadcaster ana broadcasting right, lakini kwa sababu ilikuwa hatujapata mdhamini tuliendelea kumpa hiyo nafasi apate favor kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwepo wakati ule. Lakini kwa toka tumeingia sisi CRDB ndo anakuwa mdhamini wa kwanza wa kombe la shirikisho. Leo ndio tunahitimisha mchakato wa mazungumzo kati yetu TFF na benki ya CRDB ambao ulichukua muda mrefu, lakini pia kuendeleza ahadi yangu ya kuongeza wadhamini katika mpira wa miguu nchini. Nawapongeza benki ya CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji wao Abdulmajid Nsekela kwa kuwa wadhamini wakuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, hivyo kufanya kazi na TFF kwa azma ile ile ya ustawi wa mpira wa miguu nchini. Thamani ya mkataba huu kama alivyoongea mkurugenzi kwenye hotuba yake iliyotangulia ni shilingi za Kitanzania bilioni 3 225 milioni. Hapa ni bila ongezeko la kodi ya thamani ambayo asilimia 18. Alitaja 0.7 kwa sababu aliongeza na kodi ya thamani. Azma ya TFF ni kuimarisha mashindano yetu mbalimbali. Ninyi ni mashahidi kuwa ubora wa kombe la shirikisho umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa zaidi ya timu 100 zinashiriki. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu nyingi zaidi Tanzania. Ligi kuu timu 16, Champions 16, Ligi 1 16, RCL timu 28. Kwa hiyo CRDB Bank Federation Cup ina zaidi ya timu 100. Na mashindano haya, Mheshimiwa Mkurugenzi, yanaanzia toka level ya wilaya. Nadhani pia azma yako wewe ya kuwa nchi nzima kwa kushirikiana na TFF umeshafika. Lakini pia zaidi ya nusu za mechi za kombe la shirikisho zinaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV ambayo ndiyo mwenye haki ya matangazo ya televisheni katika mashindano haya. Ubora wa mashindano, uadilifu pamoja na weledi katika uendeshaji shughuli zetu ni moja ya vitu vilivyofanya benki ya CRDB kukubali kushirikiana nasi, hivyo kuwekeza fedha zake. Niwahakikishie CRDB na wadhamini wetu wengine wote kuwa tumejipanga kuendelea kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kupitia maeneo yote husika ikiwemo shindano hili la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup. Udhamini wa benki ya CRDB unakwenda kuongeza thamani ya kombe la shirikisho, hivyo ni matarajio yangu kuwa klabu shiriki zitaendelea kulipa uzito michuano hii kwa vile bingwa wake anatuwakilisha katika mashindano ya shirikisho la CAF ambayo ni shirikisho la mpira la miguu Afrika. Azma ya uongozi wa TFF chini yangu ni kuhakikisha kuwa tunaongeza ubora wa mashindano ya kombe la shirikisho, hivyo kufanya ushiriki wetu katika mashindano ya CAF katika ngazi ya klabu unakuwa mafanikio zaidi. Fedha za udhamini huu tutazielekeza katika maeneo ya msingi, hasa kusaidia gharama za ushiriki wa vilabu husika ikiwemo usafiri na malazi, lakini pia kuimarisha mashindano katika maeneo mengineyo ikiwemo uendeshaji. Nipende pia kama alivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye raundi ya 16 bora.